Hofu baadhi ya vigogo kutaka kuondoka Chadema. Bado hali ni tete Chadema baada ya uchaguzi. Hii ni taarifa ambayo imetufikia sisi kama VOT Media kuhusu kile ambacho kinaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kimekuwa mstari wa mbele katika siasa za upinzani nchini Tanzania. Kinakabiliwa na kipindi kigumu cha migogoro ya ndani na mvutano mkali baina ya wanachama. Hali hii imejitokeza mara baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa ndani wa chama ambapo Tundu Lissu alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho kuchukua nafasi ya Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa ni mwenyekiti aliyekiongoza chama hicho kwa muda mrefu zaidi ya miaka 21. Mara baada ya uchaguzi huo, mvutano umeanza kuibuka ukihusisha masuala ya kiutawala, kisiasa na hisia za visasi kwa wanachama waliokuwa wakimpinga Lissu katika kampeni za uchaguzi wa ndani. Taarifa za ndani zinaonyesha kuwa viongozi na wanachama kadhaa sasa wanahisi kutengwa, hali ambayo imepelekea baadhi yao kuchukua hatua za kutaka kujiuzulu na wengine wamejiandaa kuhama chama kabisa. Chanzo cha migogoro hii kimeelezwa kuwa ni mgawanyiko uliokuwepo wakati wa kampeni za uchaguzi wa ndani, ambapo baadhi ya wanachama walionyesha mitazamo tofauti kuhusu mwelekeo wa chama. Baada ya Lissu kushinda nafasi ya wenyekiti, wanachama wa upande uliokuwa ukimpinga sasa wanadai kuwa wanalengwa na hatua za visasi. Mvutano huu umewafanya baadhi ya viongozi waandamizi akiwemo mwanasheria mwandamizi wa chama na mkurugenzi wa sheria wa Chadema kujiuzuru nafasi yake. Hili ni pigo kubwa sana kwa chama, kwani wanachama hao walikuwa na mchango mkubwa katika kuendesha shughuli za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Habari tulizonazo ambazo zimetufikia hivi punde hapa VOT Media ni kuwa viongozi wengine wenye ushawishi mkubwa ndani ya chama hicho nao wamepanga kuondoka. Miongoni mwao ni John Mrema, Julius Mwita, Emmanuel Masonga na Daniel Naftari. Hawa ni viongozi ambao wana madai ya kubaguliwa kutokana na msimamo wao wakati wa uchaguzi wa ndani wa chama. Hawa walikuwa ni timu Mbowe. Wanadai kwamba wanabaguliwa, wanatengwa na wanahisi kama hawana nafasi tena kuwepo katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuondoka kwao kutakuwa pigo kubwa kwa chama, hasa ikizingatiwa kuwa baadhi yao walikuwa nguzo muhimu katika kukijenga chama na kufanikisha harakati za kisiasa za Chadema kwa miaka mingi sana. Hali hii inazua wasiwasi mkubwa kuhusu uimara na mshikamano wa chama katika kipindi hiki kigumu. Mimi ni Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu hofu ambayo imewakumba baadhi ya vigogo na kutaka kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.